Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu mara nyingine kwenye Gumzo ya Tarikhi Yetu. Tupo naye hapa mtaalamu wetu wa tarehe ya Afrika Mashariki na Oman, Sheikh Riyadh Al-Busaidi akiwa nchini Oman, nami hapa Mohamed Ghassani nikiwa mjini Bonn, Ujerumani. Kwa pamoja tunakusudia leo hii kuangalia kuendeleza mbele kwa hakika mtiririko katika msimu wetu wa tatu ambao mahususi kabisa tunazungumzia mahusiano baina ya Oman na Afrika Mashariki. Na leo kama unakumbuka, tunaingia katika, tutazungumza kuhusu siku, nyakati na utawala wa sultani wa tatu wa Zanzibar, tukizungumza ikiwa tutaanza kwa baba yake kwa maana ya Sayyid Said, ama kama tutaanza kuzungumza kakake Majid atakuwa ni sultani wa pili wa Zanzibar peke yake, manake baba yao alitawala baina ya Zanzibar na Oman. Karibu sana kabisa Sheikh Riyadh, karibu kwenye wasaa wako huu wa tarikhi yetu.
Asante sana Sheikh Mohamed. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tayeb.
Shukuru niseme nakushukuru sana Sheikh Mohamed kwa kunikaribisha tena. Na leo
Naam, kwa hivyo katika silsila hii ya 8 Sheikh Riyadh, tumesema kwamba tunazungumzia kuhusu kwa hakika utawala wa Sayyid Barghash bin Said. Huyu tuliwahi kumzungumzia katika msimu wetu wa pili nadhani, au wa kwanza vile, wa mwanzo, msimu wa mwanzo tulizungumzia huyu, lakini wakati huo tulikuwa tuna malengo mengine.
wa mwanzo.
Leo hii tunakuja namna pekee kabisa ya kuzungumzia mtiririko wa mmoja baada ya mwingine, na kwa hivyo kama ambavyo tulianza kuzungumza kule kwa Sayyid Majid kaka yake, naomba na huyu pia tumzungumzie naye katika upande ule ambao hautajwa sana kuhusu yeye, manake mengi yale ambayo tunajua ni yale ambayo yameandikwa rasmi kuhusu yeye aliyoyafanikisha na kadha wa kadha, lakini kuna mengi ambayo pengine ni muhimu na sisi hatuyajui, yanatupasa tuyajue kuhusu yeye Sayyid Barghash kama binadamu wa kawaida, uzao wake, maisha yake, siku zake na kadha wa kadha.
Naam.
Ukumbi ni wako Sheikh Riyadh.
Naam. Naam, jazakallah khair. Kwa hakika kama tulivyosema tushaona baada ya kifo cha Said Majid kaka yake, akatawala yeye Said Barghash ambaye alikuwa na umri wa miaka 33, na kwa daraja yeye ni mtoto wa kiume wa 9, ingawa katika buku mimi niliandika wa 10 kwa sababu alikuweko mmoja alifariki mchanga. Kwa hivyo ni wa 9 au wa 10, haina hitilafu. Said Barghash alizaliwa mwaka 1837. Mama yake alikuwa Suria kutoka Habash, yani Ethiopia, na jina lake Fatala. Alikuwa huyu bibi Fatala alizaa na Said Said watoto zaidi ya 7. Kwa hivyo Said Barghash alikuwa na ndugu khalisa wa kiume na wa kike zaidi ya 7. Kati yao mkubwa wake Said Barghash alikuwa ni Said Turki ambaye alitawala baadaye hapa Oman, na ukoo wake mpaka hii leo ndio wao wametawala Oman. Kwa hivyo Oman toka alipotawala Said Turki mpaka hii leo ni ukoo ule ule. Yeye Said Barghash alimuoa katika jamaa zake Saida Moza bint Hamid bin Salim bin Sultan. Alizaa naye mtoto mmoja wa kiume na wawili wa kike, Said Khalid na wawili alikuwa Saida Alia na Saida Sharifa. Vile vile alizaa na Suria mtoto mmoja wa kiume jina lake Saif, lakini alifariki kijana bado. Na vile vile mtoto wa kike jina lake Nunu ambaye baadaye aliolewa na Said Hamid bin Thuwain aliyetawala Zanzibar kutoka 1893 mpaka 1896. Sasa tuje kwenye utawala wake. Mwingereza alikuwa yeye na hakika kuwa kesha mtia mkononi, manake kisha baada ya Said Majid na alivyokaa vile namna alivyokaa Said Barghash, kuwa tayari wataendeleza siasa yao kumwendesha huyu mfalme mpya na kumtia mkononi, kuitia mkononi dola ya Zanzibar, ambayo ilikuwa tajiri sana sana zama hizo. Lakini hawakutaraji kuwa Huyu kijana wa sasa ni mwingine kabisa. Kabla hakuondoka kupelekwa kizuizini India, Mngereza alimtaka aape kuwa na amkubali kuwa Majid ni mfalme wake na atoe ahadi kuwa hatotoka tena, hatotaka tena nasaha ya Mfaransa. Tizama manake ile mambo yalivyo, kwa sababu Majid alikuwa kama tulivyozungumza, alikuwa anacheza pande zote mbili, kwa Mngereza na alikuwa akimlazia Mfaransa. Na baadaye lakini yeye Said Majid alikuwa akinung'unikia Mngereza sana kuwa Barghash ndo alikuwa akitaka msaada wa Mfaransa. Kwa hivyo yani Mngereza katika hizo shughuli zake alimwambia lazima aape kuwa anamkubali kuwa ndugu yake Majid ndo mfalme na wala hatutaka nasaha kwa Mfaransa tena. Tizama zile, manake nasema haya kwa sababu yale mambo yaliokuwa yanakwenda. Na vile vile Said Barghash alitawala wakati ambao baadhi ya watu kama tulizungumza katika nini halka ya Said Majid kuwa walikuwa wakichukua fursa ya kufanya ufisadi na kuwadhulumu watu na mambo kama hayo, manake kunyang'anya watu mali zao. Kwa hivyo alipokuja kutawala Said Barghash, unajua walikuwa na baraza ya watu walikuja nini ya pili watu walipokuja barazani, baraza ya pili, Said Barghash aliwaambia hivi baba yangu Said Said alikuwa ni mfalme wenu na baba yenu, na ndugu yangu Said Majid alikuwa mfalme wenu na ndugu yenu, lakini nataka mjue kuwa mimi ni mfalme wenu na wala sitomwachia mtu yoyote kuingilia ufalme wangu na haki zangu za kifalme. Hakusema mie ni vile vile ndugu yenu. Tizama hapa aliwakusudia namna mbili, watu wawili, wale waliokuwa wakidhulumu watu na wakifanya ufisadi, na vile vile upande mmoja alikuwa kusudia Waingereza au wazungu. Manake ndo hapo tena ndio ilikuwa keshajizate tayari anaonyesha ufalme wake. Hapo hapo akatoa ndo nini decrees mbili za kifalme. Ya kwanza akateua mahakimu wa korti na akawashajaisha watu wote waliodhulumiwa waende kushtaki korti, wapeleke nini evidence, nini
Ushahidi wao,
ushahidi wao, na watapata haki zao.
maanake waliodhulumiwa katika utawala uliopita, wizi, ufisadi uliofanyika.
Naam, manake
Naam,
naam, manake tulizungumza Said Majid vipi ilikuwa yalotokea na hakuchukua hatua yoyote.
ndio.
Na halafu vile vile jambo la pili alikuwa kaeka kodi ya kichwa, na hii katika hiyo decree aliyotoa ya pili ni kuwa akaondoa hiyo ile kodi ya kichwa iliyokuwa ilowekwa wakati wa kakake, na akaamrisha vile vile kuwa wote wale watu waliokuwa maskini waliokuwa wakilipa na wengine waliokuwa maskini walipwe kila mwezi, walipwe rupia 100 ili iwasaidie kwa katika maisha yao. La tatu akasema hakuna ruhusa ya Wahindi kwenda mashamba kununua karafuu. Hii ilikuwa ni katika matatizo yaliokuweko zama zile, Wahindi walikuwa wanakwenda mashamba kununua karafuu, wanazileta alafu wanazisafirisha bila kupita custom. Kwa hivyo ilikuwa wanajaribu kukwepa kulipa nini ushuru na nini kuilipa serikali. Kwa hivyo akakataza, hakuna ruhusa, karafuu zote zitaletwa mjini, pale ndio wanaotaka kununua watanunua pale. Jambo hili kwa hakika, haya matatu yaliwaudhi sana Waingereza, Mpaka mwisho hadi wakamwambia kwa wewe umekaa unashirikiana na hawa mashehe wa kidini, yani mutawa, wakiwaita mutawa, na kwa hivyo manake sisi hatuna furaha na mambo aliyofanya. Kwa hivyo uhusiano wake na balozi wa Kiingereza ukawa nivute nkuvute, manake wakati wote ilikuwa kila ikifika hadi mpaka katika hao mabalozi, mmoja wao alikuwa jina lake Henry Churchill, akapeleka barua serikali yake kuwaambia kuwa wamuondoe huyu Barghash kwa nguvu na kwa haraka. Tazama nini hii ni zao. Lakini baadaye Waingereza walimwambia balozi wao ambaye alikuwa ni John Kirk, ambaye alikuwa baadaye muda mrefu na yeye nini na pamoja na Sayyid Barghash pale, amwarifu yeye, maana serikali ya Kiingereza imemwambia John Kirk amwarifu Sayyid Barghash kuwa hatua zile anazozichukua hazijawapendekeza hata kidogo.
Maana hatua hizi hatua za kupambana na ufisadi na za kuwapa watu haki zao na ahueni ya maisha Waingereza hazikuwapendeza. Ile swala umelijibu, unajua ile swala umelijibu huko nyuma, lakini nakuuliza tena Sheikh Riyadh ili tupate kupata faida pengine tupata kitu kipya ndani yake. Wao Waingereza kama nani? Kama nani katika nchi ya watu waweze kusema kwamba wewe kiongozi wa nchi hii unatafuta haki kwa watu wako, unapita ufisadi, unaleta ahueni ya maisha kwa watu, sisi hatutaki, hatupendi. Yeye wao kama nani Waingereza mpaka muda
Sasa wao ni sasa hivi walikuwa washatia mguu katika chumba au takriban miguu miwili ishaingia katika chumba. Sasa hivi wanajiona wao ndo weshaikamata au ndo wao sasa hivi ndo wenye mamlaka pale, kwa sababu ya mambo waliopewa walioachiliwa kufanya kabla ya hapo. Kwa hivyo ndio maana akasema kuwa walipoanza hii nini hii kwa Sayyid Barghash kuchukua, wao walikuwa washaeka matandiko kabisa tayari kwa huyu ni wetu vile vile, lakini wakamwona sie.
Naam.
Kwa hivyo suala lako ni kwa wao ni nani atafanya hivyo. Tulisema kwa mwenye nguvu mpishe, walikuwa wao washajiona kwa wao ndio wana nguvu na watafanya wanavyohisi wao, lakini wamekuta safari hii, mara hii wamekuta kisu kimepata mfupa, na ndio akamwambia hivyo kwa huyu John Kirk amwarifu Sayyid Barghash kuwa hizo hatua anazochukua hawazipendi, na ajue kwa serikali ya Kiingereza bado haijamtambua kuwa yeye ni mfalme. Tazama mambo yenyewe, maanake kama vile si nangojea
Ulikuwa ni mwaka gani ulikuwa? Ilikuwa mshirika mwaka ngapi tangu kwa mfalme? Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili?
mwaka wa mwanzo huo ndio kushatawala hapo. Maanake baada ya kutawala tu alitoa zile decree zile tatu
Dikiri zake. Dikiri mbili. Tatu.
ya nini hii ya kufanya mahakama na ya kuondoa kodi ya kichwa na kuzuia watu wasiende mashamba kununua karafuu.
Naam.
Hizi ndio zilikuwa za mwanzo, manake zile zilikuwa zimeathiri sana nchi.
Naam.
Manake hata unakumbuka tulizungumza kwa Said Majid kahisi kuwa kuna upinzani katika nchi, akajaribu apate bora niondoke zangu, akavumbua Dar es Salaam ili apate kwenda kupumzika asipate yote kwa sababu Unguja alikuweko mambo ambayo aliyoyafanya yeye na Waingereza kupata upinzani au dhidi yake yeye. Bas yule John Kirk alipomwambia vile Sayyid Barghash, Sayyid Barghash akamjibu kwa njia kama ya baba yake. Manake baba yake alikuwa na njia ya kumjibu mzungu. Kama unakumbuka yule Owen alipokwenda kumwambia kama sisi tumeenda kwenda Mombasa na watu wa Mombasa wanataka tutawapa serikali yao na hivi na nini, hakumjibu kitu yeye, akaambia nenda. Ufahamu? Sasa Barghash yeye akamwambia huyu John Kirk akamwambia huu ufalme Sio ufalme wenu wala sio nyie mliotupa ufalme huu.
Yeah.
Ufalme huu tumepewa na baba zetu na mababu zetu na muwafaka wa raia zetu. Alimjibu hivyo tu kumwambia make hamna nini ya sato yoyote ya kusema huu si ufalme wenu wala nyie sio mliotuweka. Kwa hivyo pale pale maana kumwambia kama sio sisi si watawala wenu, watawala wa wenu. Ne. Anyway, ala kula hal, ugomvi mkubwa ulikuwa katika masala ya kuondoa utumwa. Hapa ndo kuna jambo ambalo ningependa sana kulizungumza kwa sababu wazungu walikuwa wanatumia jambo hilo, hiyo ya mambo ya utumwa kujaribu kuikamata ile dola. Sayyid Barghash akamwambia John Kirk, akamwambia kuwa nyie Waingereza ndo hamkuweza kuusimamisha huu utumwa, biashara ya utumwa. Akamkumbusha kwa baba yake Said Said alitoa kanuni tokea mwaka 1822 na nyingine mwaka 1845 kusimamisha biashara hiyo, lakini wazungu ndio waliokuwa wakiendelea kufanya biashara hiyo. Lakini hakuwapa fursa manake Said Barghash kuwapa kuambia kujadiliana naye sana. Huyu John Kirk akapeleka ripoti zake na nini, Mngereza akaona hakuna nini, sasa bora wakamtambua. Katika mwaka 1871 Waingereza wakamtambua kuwa ni mfalme wa Zanzibar. Na sasa Sayyid Barghash kesha kubalika kwa Waingereza manake kichekesho, lakini ndo kesha kubalika kuwa ni mfalme wa nini. Lakini kwa hakika wazungu walikuwa wanatumia mbinu mbili za biashara ya utumwa kuendeleza maslaha yao. Tukumbuke Sayyid Barghash katawala katika wakati dola za Ulaya ziko tayari kuivamia na kuitawala Afrika kikoloni. Jambo la mwanzo ni kupeleka mimisheni Afrika, kuwapelekea dini na utamaduni watu waliokuwa hawana dini wala utamaduni. Jambo hilo silisemi mimi, alolisema ni King Leopold wa Belgium, ndo alosema maneno haya, sisi tufanye. Kwa hakika wakati aliposema neno hiyo, yeye King Leopold alikuwa keshaiweka tayari Kongo aivamie yeye. Sasa katika ile kutia bandage isije donda likaonekana, ndo akasema sisi tupeleke mission, wakapelekee dini wa watu na tuwapelekee utamaduni, lakini lengo lake lilikuwa jingine. Anyway, wameamua kuwa wao hawatoweza kuendelea na utumwa kwa sababu ulikuwa utumwa bado unaendelea. Na ukikumbuka Sheikh Mohamed katika halka iliyopita ya Said Majid alipowakaribisha Roman Catholic Mission kutoka Reunion, lengo lao lilikuwa watakuja pale wanunue watumwa wapeleke Reunion, kwa sababu walikuwa bado wanahitajia bado watumwa kwa sababu ya kulima mashamba yao. Kwa hivyo utumwa walikuwa bado wanaofanya, na tutaona katika msimu silsila za mbele mambo yaliyotokea. Na wakaona kuwa sasa sisi mlango kwanza mlango wa kuingia Afrika Mashariki ulikuwa ni Unguja, Zanzibar. Kwa hivyo lazima wapige vita hao watawala wa Afrika Mashariki, wawapige vita, kwa sababu bila kuwapiga vita hao watawala wa Afrika Mashariki hawatoweza kuingia ndani kwa sababu ya dini hii. Sasa ile siasa ni kueneza propaganda, ni kuwa ya kuwa nini hawa Waarabu na dini ya Kiislamu wao ndio iliowafanya Waafrika watumwa. Juu ya hivyo samahani, hao wazungu wao wenyewe kwa wenyewe wakawa hawaaminiani vile vile, manake hasa madola matatu, Mngereza, Mfaransa na Mjerumani. Walikuwa, ukikumbuka tulisema sisi walipoanza kuiweka ile mepo ya Afrika, kabla hawakuanza kuigawa Afrika, Bismarck akasema tutaweka kanuni, maanake tusije tukapigana wenyewe kwa wenyewe. Akaweka zile kanuni za vipi kuingilia, nani atapewa dini na nini mtafanya bila sisi wenyewe kwa wenyewe kupigana. Lakini ule msimamo wake Sayyid Barghash ukawa kama ni kizuizi cha katika plani zao. Tukumbuke vile vile kuwa ingawa madola ya kizungu wanaitaka Afrika, lakini wengi walikuwa hawajui eneo lipi lina madeni gani au eneo lipi ni zuri la kupeleka watu wao kuanzisha mashamba na mambo kama hayo. Manake wao wanajua kuwa iko almasi na dhahabu nyingi Afrika Kusini, kwa sababu Afrika Kusini ilikuwa ishajulikana tokea zama za Wareno walipokuwepo. Kwa hivyo wakijua kama Afrika Mashariki, Afrika Kusini iko almasi nyingi na dhahabu nyingi vile vile. Kwa hivyo wao wameona kuwa Afrika nzima itakuwa vile vile ni mambo kama hayo, lakini walikuwa hawaijui, hawajapata kwenda kupeleka watu wao huko Afrika ndani, wala hawajui imekaa vipi na watu gani watakumbana nao huko Afrika ndani. Kwa hivyo jambo cha kwanza kufanya ili waweze kuingia ni kupeleka mamission. Hao mamission watakwenda, na walikuwa tayari wa mamission walikuwa kila aina, ma Catholic, ma Anglican, ma Presbyterian, sijui wote, kila mmoja alikuwa anapigania wende wapelekwe Afrika kwa nini? Kwa kuwajulisha dini hawa wasiokuwa na dini. Na machachi yao yote yalikuwa na fedha nyingi, kwa hivyo zilikuwa na utajiri. Machachi yote yalikuwa matajiri sana, kwa hivyo ilikuwa tayari kuwapeleka na vile vile. Lakini serikali hizi zilizokuwa na huu mpango huu walikuwa na lengo jingine. Wao lengo lao watakwenda hawa, wakija wakiuliwa basi wamekufa halali, manake wataingia peponi. Na ikiwa watakufa kwa maradhi ni vile vile wamekufa katika nini,
Jihadi.
katika nini ya dini.
Mfanya jihadi. Jihadi yao sio?
Naam. Kwa hivyo ilikuwa lengo, lakini ikiwa hawatauliwa hawatokufa, wataleta habari huku ndani kuna nini, watu gani waliokuweko, nini tabia zao, ni eneo gani ni zuri la kupandishwa nini mapando na kila kitu. Yote ilikuwa na hii, na hii ilikuwa ni katika siasa yao hasa, bila kusema, lakini ndio ilivyokuwa wao. Mamission ndio waliokwenda mwanzo. Utaona wewe kabla ya kuanza ukoloni wameingia mamisheni hao ndani ya Afrika. Baada ya hapo maana kuleta mahabari na nini, lakini ukoloni ulipoanza hasa ugomvi na wenyeji wenyewe wa nchi ukaanza. Maana ugomvi wa hao makoloni na wenye nchi ukaanza, kwa sababu wakaona namna wanavyotimuliwa na wanavyofanya. Kama yalivyotokea wakati wa Wareno. Unajua wakati wa Wareno sisi tulipozungumza katika msimu wa pili tulizungumza wa namna walipokuja, walikuja na silaha nyingi, wakawa hawaulizi wao, wanaua tu kwa sababu silaha zao zilikuwa na nguvu. Hapana katika Afrika au nini pwani ya Hindi yote iliyokuwa na mizinga waliokuja nayo wao. Kwa hivyo walikuwa na silaha kuhakikisha kuwa au kuwahalikisha wananchi. Ubeberu ukaanza, manake ile imperialism, ubeberu ukaanza. Mfano mmoja tu maarufu na ni namna Wajerumani walivyowaua kabila la kabila ya Herero huku Namibia. Katika mwaka, tazama basi, katika mwaka gani? 1904 wameingia yule general wa Kijerumani jina lake Lothar von Trotha, alitoa amri kabila lote la Waherero waangamizwe, yani wa exterminated, pamoja na wanawake na watoto wao wote. Kwa hivyo kiasi watu wa Herero 20,000 wakafukuzwa kwenye maskani yao, wakapelekwa katika jangwa la Omaheke ambalo liko katika Kalahari Desert, mpaka na Kalahari Desert, wende wakafe huko. Na kwa hakika ndio waliwapeleka kule bila chochote, hawakuwa na maji, hawakuwa na nini hii, ili waangamie. Na hiyo ndio ilikuwa hasa ile oda ya yule general wao, ni hivyo hivyo waangamizwe. Mjerumani katika mwaka 2004 serikali ya Kijerumani ikakubali kwa kweli jambo hilo limetokea, na wakalitambua kuwa wamefanya jambo hilo, lakini hawakufanya kulipwa chochote. Na mambo kama haya yalifanyika. Waingereza vile vile walifanya upande wa Sudan. Walifanya, kulikuwa na vita huko Omdurman, kwa huyu Major General Kitchener ambayo kwa Waingereza ni maarufu, akiongoza askari wa Kiingereza. Yeye baadaye, baada ya kutokea maneno hayo, Waingereza wenyewe wamesema kuwa wamewahisabu zaidi ya maiti 10,000 na wengine kiasi 15,000 walioumia, wamewaacha wafe jangwani bila kuwapa msaada, bila kuwapa chochote. Haya yametokea mwaka 1898 hii ya Sudan, kule 1904. Tizama, sisi wamekaa wanazungumza habari ya utumwa, ya utumwa, ya utumwa, ambao utumwa walikuwa wakifanya wao, wala sio ulikuwa nini, lakini haya walioyafanya wao baada ya utumwa ni akhasi kuliko huo utumwa, manake hivi hivi waliokuwa wakiyafanya. Kwa hivyo haya naeleza kwa mukhtasara au kwa urefu kidogo, kuonyesha unafiki wao na hao walioshikilia, walioshika tarumbeta, watu wetu sisi walioshika tarumbeta kupiga nini, Waarabu wametufanya watumwa, wapate kujua yaliyotokea na ukweli wa mambo haya.
Lakini kitu kimoja Habibi, kama anecdote, yani kama footnote kwetu sote, bila shaka kwa namna yote ile huzungumzii kwamba utumwa haukufanyika kipindi hiki.
Naam,
Utumwa ulifanyika na walifanya makundi mengi wakiwemo wazungu na Waarabu na Waafrika na kila mtu.
sana kabisa kabisa.
Tayib.
Hiyo hapana nokataa, Sheikh Muhammad, hapana nokataa.
Naam.
Utumwa ni jambo ambalo halikubaliki kabisa na limefanyika na lilikuwepo miaka alafu kabla ya hapo vile vile.
Kabisa.
Hata Pope wa nini, nimemsahau jina lake, Pope Paul wa tatu kama hivi, wakati wake yeye alisema yoyote atotoka katika dini ya Kikatoliki ya Kikristian watamkamata wamfanye mtumwa. Pope yukasema zama hizo. Kwa hivyo utumwa ulikuweko, lakini hapa tuna ile mambo ya kuweka katika mizani, nani aliowafanya na tazama, mimi nitakwambia kitu kimoja. Wao wanasema Waarabu walikuwa wakileta watumwa, wakipeleka watumwa kwa maelfu maelafu na kila kitu. Katika mwaka 1850 Omani nzima ilikuwa na watu 1,100,000 basi. Sasa hao mamilioni waliokuwa wakiletwa wako wapi? Hiyo ndio mkuu. Yaman nzima Mwaka huo 1850 jumla ya watu wa Yaman wote ilikuwa ni mia, na wao ndio nchi kubwa ilikuwa na watu wengi, ilikuwa ni 2,600,000. Na Hijaz, maana sisemi Saudi Arabia kwa sababu Saudi Arabia ilikuwa hakuna Saudi Arabia kama hizo. Hijaz na ukubwa wake wote na kila kitu, zama hizo ilikuwa jumla ya watu waliokuwepo kule ni 3,300,000, yani 3.3 million. Saudi Arabia yote au nini, Hijaz yote iliyokuwa nini. Kwa hivyo kukaa kusema kwa watu nini, na vile vile ukitizama tutaona kuwa manake wao wenyewe katika mabuku yao wao wenyewe na mazungumzo yao wenyewe wamesema kuwa zaidi ya milioni 16 waliokamatwa watumwa wamepelekwa Amerika. Zaidi ya milioni 10 wamekufa kukamatwa tu kupelekwa, milioni 10 wamekufa, sio waliokamatwa kupelekwa, bali hao 16, milioni 16, 10 milioni wamekufa katika nini. Huyu King Leopold tumeyazungumza mara iliyopita, alowaua Kongo tu zaidi ya milioni 10. Sasa haya ndo hatutaki, watu hawataki kuyasikiliza. Sisi hatusemi kuwa utumwa ni sawa au si sawa, wala hatusemi kuwa Waarabu hawakufanya utumwa. Waliofanya utumwa ni wao Afrika wenyewe. Hapana Mwarabu aliokuja na jeshi akaingia Afrika na mabunduki na kuwakamata na nini. Vipi ataingia mtu mmoja kama wanavyosema wao Tippu Tip kwa mfano, anaingia atakwenda kukamata watu 10,000 au hata 1,000. Mtu mmoja kama kati 1,000 inaelekea haingii akilini. Maana ukitaka kuzungumza ukweli, wao wenyewe ndio waliokuwa wakifanya nini. Kabila la linaitwa Yao, wao walikuwa ni maarufu, waliokuwa wakiwapiga watu wao na kuwakamata Waafrika na kuwaleta pwani kuwauza. Jambo jingine si la kusema, lakini la kusema tu, Egypt iko wapi? Siko Afrika.
Naam, naam.
Egypt ni Afrika.
Ni Afrika.
Mafirauni walikuwa wa Afrika.
Naam.
Mbona waliwaweka watumwa Mayahudi miaka alafu?
Naam. Naam.
Kwa hivyo tusikae tukaonyesha kidole kimoja kwa mtu, vitatu vinakuonyesha wewe, vinakurudia wewe mwenyewe. Kwa hivyo hawa wanaokaa wakasema maneno haya wakawa wakifikiri, wakumbuke kuwa kuna mengi yaliyotokea. Na vile vile kama mara nyingi nakuwa tunazungumza, tunapozungumza mimi na wewe, nasema jamani, sikilizeni, tusijitie katika wakati wa sasa, tukumbuke wakati huo uliokuwepo zamani, yaliyotokea zama hizo.
Kuna zama zilipita na mambo yake bila shaka. Haya, turudi hasa katika Sayyid Barghash, sababu tumekwenda sana kuelezea hii dhana.
Kama hivyo.
Mwanzo kwanza nakumbusha mtazamaji wetu hapa kwamba ulikusudia kuonesha kwamba wamishionari ambao wameletwa waliletwa kama
Naam. Naam.
majasusi tawala za kizungu ili kuweza kupatia taarifa za kutosha kuhusu wapi kuna kipi na kipi kinapatikana wapi, ili watakapokuja waje ni rahisi kwa wao kufika.
Naam.
Na miongoni mwa mambo ndio Bandalege pengine kwa namna ambavyo pia nao walikuwa sehemu ya biashara yenyewe utumwa, ambao baadaye walikuja kusema kwamba eti wamekuja kuipigania kuiondosha. Tayib, turudi kwa Barghash sasa.
Naam.
Mtazamo wake ulikuwa ni kwamba nyinyi Waingereza ndio ambao mlishindwa kuuzuia utumwa, wakati baba yangu mimi alitangaza utumwa tangu 1822 kwamba ni marufuku.
Naam. Huo ugomvi uliendelea, na yeye Barghash vile vile akafanya akapiga marufuku baadaye, akaondoa masoko hiyo ya nini hii ya utumwa. Ndo pale ile ardhi ya pale Darajani ikafanywa kanisa, na yule aliyojenga kanisa kwa hakika alikuwa katika watu ambao mutawadhi, maanake waliofunuka akili. Akasema mimi nitafanya dini ya kanisa hili nisherehekee dini mbili, dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu, kwa sababu ni lengo lao ni moja.
Na hata design zile za maarches na nini zikuonyesha kuwa dini mbili zinakubaliana na mambo kama hayo. Sasa nitarukiza kidogo, Sheikh Mohamed, uniachilie kidogo, manake katika jambo Unguja linokaa watu wakipiga makelele kwa Waarabu wamefanya utumwa, na hapa wanachukuliwa ndo watalii pale kanisani pale kusema kuwa hapa ndo waliokuwa wamefanya watumwa, na hapa chini katika hili jumba ndo wamewekwa wakiwekwa watumwa na hivi na hivi.
Watalii.
Sasa kwanza ile chemba imejengwa katika jumba lile linaitwa Saint Monica. Na Saint Monica imejengwa 1905, sio wakati wa Sayyid Barghash wala mwingine, wakati ambao Mngereza keshaikamata Unguja. Number one. Jambo la pili, ile chemba ilikuwa kwa hakika ni store ya kuweka madawa na mabible na makaratasi yao, mambo kama hayo. Ikanyesha mvua kali sana katika mwaka 1932, likajaa maji, mbio mbio wakaenda kuokoa walioweza kuyaokoa. Halafu wakadecide wao wenyewe kuwa hawatoifanya tena ni store, kwa sababu isije ikanya mvua tena ikatokea yale yale. Hao waliokuja baadaye wakaanza kuyasema kuwa hii ndio ilikuwa store ya watumwa. Sasa hata ikiwa tuseme imetokea kabla ya 1905, hii ni kanisa. Vipi nyie makanisa mtaachilia Mwarabu alete watumwa waweke pale? Haielekei.
Hoja yao ni kwamba zile chemba zilikuwepo kabla, wao walipojenga kanisa wakajenga juu yake na wakazihifadhi ili isipotee, ile historia yake isipotee, iwepo. Si kwamba zilikuwepo katika, ndio hoja yao hiyo.
Ala,
Si kwamba zilijengwa, ndio hoja yao hiyo.
basi lakini ziko picha bado zimepigwa picha ilipokuwa ni store ile ambayo ukienda wapi huku katika archives za Unguja pengine zitakutikana hizo picha ambayo ilikuwa inaonyesha ni store wa vitu vilivyokuweko ndani.
Ndio. Naam.
Na vile vile isitoshe, makanisa yote tunajua kuwa wanaweka rekodi zao wanaweka rekodi zao kwa amana, kwa kila kitu, nani kazaliwa, nani kafa, nani kawa baptized, na yote yanaandikwa katika rekodi zao za church. Kwa nini hawaendi kutizama katika rekodi za church hili jumba lilikuwa kitu gani?
Naam.
Mambo jambo la rahisi. Kwa nini kuandikia mate na wino huko?
Twende mbele tayib, twende mbele bwana Bariadi. Twende mbele.
Naam. Sasa Sayyid Barghash kwa hakika hiyo ni ile kwa sababu katika ilikuja katika tunazungumza habari ya nini hii aliokuwa akifanya. Hakika alikuwa ni mfalme karimu sana na aliwashughulikia sana raia zake na nchi yake. Alikuwa mfalme, alikuwa na nishati, alikuwa na nguvu maanake za kuweza kusimamia mambo mengi, kazi za na maendeleo ya nchi yeye mwenyewe. Sayyid Barghash alikuwa akiamka kabla saa 1 kabla ya sala ya alfajiri, ataamka ataanza kusoma Qurani, na alikuwa kuna watu baadhi ya mashekhe watakuja watasoma pamoja, wanaita na hakika wewe utajua kwa sababu umehudhuria vyuoni, talaqi, kila mmoja anakuwa anapata kusoma ili akikosa anamkosoa, na hivi alikuwa anafanya jambo hilo mpaka wakati wa salati alfajiri watasali, alafu watarudi, italetwa kahawa au chai, kitu kama hicho. Kwa hivyo ilikuwa inaanza siku yake ilikuwa inaanza mapema sana. Baada ya hapo ikifika saa 1 asubuhi watakuja mkubwa wa treasurer, mkubwa wa mali, sio mwenye fedha na pamoja hazina, na pamoja na mkubwa wa forodha.
Hazina.
Manake forodha ndio ilikuwa kitu ambacho kilikuwa ndio pato kubwa la biashara ni forodha, kwa sababu biashara yote ndio ilikuwa inaingia ikitoka Forodhani.
Bandarini. Naam,
Basi alikuwa wanakuja hawa watu wawili na wengineo nafikiri, lakini muhimu hawa wawili wanakuja kuleta ripoti. Watatu walikuwa vile vile muhimu ni alikuwa ni kama askari mkuu kuleta ripoti kumetokea nini usiku, kulikuwa ghasia au kumetokea chochote, mambo kama hayo, manake alikuwa anafuatiliza sana. Alafu kiasi saa 2 atakwenda kunywa chai na kujitengeneza, na alafu atateremka tena na kuja kukaa barazani. Watakuja watu kumkia na make hii ni jambo la kwa kawaida sana mfalme kukaa baraza na watu yoyote anaweza kuja na yote akamkabili na kila kitu. Ikifika saa 5 asubuhi ataondoka na atakwenda nini, atakwenda ikishafika dhuhuri atasali, atapumzika, atakula, alafu alasiri atateremka tena kukaa baraza vile vile, atakaa pale na mpaka kabla ya magharibi atakwenda roshanini, atangojea jua litue. Kishaona jua limetua, atapunga kitambaa, utapigwa mzinga ambao kutangaza kuwa siku ya leo imeshakwisha. Na baadaye mengine usiku kuna nini hii, lakini vile vile jambo jingine kuwa pale ambayo ilikuwa ndo nyuma ya nyumba ya Beit Hukum, iko nyumba ambayo kwa hakika Said Majid ndio alikuwa akikaa pale, inaitwa Beit Watoro. Ile Beit Watoro kulikuwa na jiko kubwa sana na kulikuwa kunapikwa chakula kingi pale. Yoyote alokuwa hana chakula anakuja pale kuchukua, atapewa chakula achukue kwake nyumbani kwake, whatever. Kwa hivyo ilikuwa ni kawaida pale watu kuja jioni baada ya magharibi au baada ya Isha kuja kuchukua chakula kupeleka nyumbani. Kwa hivyo hili lilikuwa jambo ambalo alikuwa akilifanya. Alafu katika mwaka 1872, kwa hakika huu mwaka 1872 yalitokea mambo mengi kuendeleza dola yake na kisiasa vile vile, maanake kuendeleza kiuchumi na kisiasa vile vile, ambacho wakati mmoja nafikiri ulitumia we neno maendeleo, yani kipindi cha maendeleo, yani Renaissance.
naam, naam,
Niliwahi kukusikia ulisema neno hilo.
ndio.
Na katika mwaka huo 1872 alianzisha mtambo ya maji, akaleta karkhana kule Mchemchem na mabomba ya maji kuleta maji mpaka mjini, kama maji safi yanakuja kwa pipes, na yalikuwa maji ni bure, hakuna alokuwa akilipa. Katiwa mifereji mahala mbalimbali, watu wanakwenda kuteka maji pale mjini. Ikajengwa hodhi kubwa kama meli vile, ikawa linajazwa maji na yoyote aliyokuwa anataka maji anakuja pale, kwa sababu vile vile lile hodhi kubwa lilikuwa maji kwa sababu ya Beit Sahel, na Beit Sahel ilikuwa na watu wengi vile vile. Kwa hivyo maji yalikuwa yanakwenda Beit Sahel, na vile vile maji yalikuwa na wanaotaka anakuja, ilikuwa na mifereji chungu nzima, watu wanakuja kuteka pale kuchukua. Na lile hodhi shape ya meli ile lilikuwa maji yanajaa wakati wote, kwa sababu ya maji yalikuwa yanakuja kwa pampu ya kutoka chemchemi. Na jambo jingine alilolifanya katika, aliweka meli nne. Hizi meli ni zake yeye, lakini zilikuwa aliwahi kujaribu kwa hakika, Mngereza alimshikilia kuwa afanye mkataba kuwa achukue meli za kampuni ya Kiingereza ambayo ilikuwa ni bara Hindi, baadaye ilikuwa ni Smith Mackenzie ambayo tunamjua sana, lakini hii kampuni ikawa hawaaminiki, mara watakuja mara hawaji na mambo kama haya. Said Barghash akasema, zama mimi meli zangu hizi zitatumika kupeleka bidhaa kutoka Afrika Mashariki kupelekwa bara Hindi au na kwingineko kokote kuuzwa.
Yeye hakuwa akitoza kodi ya kibiashara kupakia ile mizigo na kupeleka. Unalipa wewe kwa sababu ya kutia mizigo, kupakia na kutoa, lakini hakuwa hakutoza kibiashara. Ikawa meli zile zinatumika kupeleka bidhaa na vile vile zinaleta bidhaa kutoka nje. Yote kwa sababu nini? Watu wa nchi wasije wakapata taabu ya bei ya vitu vikawa ghali. Kwa hivyo zile meli zikawa zinatumika kwa bure. Halafu katika kila musimu wa kuhiji meli moja ataiondoa katika zile grupu ya nne, itakuwa inachukua watu wanaokwenda kuhiji bure. Yoyote anataka kwenda kuhiji anapakiwa katika meli, wanakwenda mpaka Jidda na wanateremka wanakwenda kuhiji, halafu inawarejesha bila kulipa nauli wa chochote. Baadaye alipokwenda yeye Maka kuhiji pamoja na shemeji yake Said Ahmad bin Ahmed ambaye alimuoa Bi Zamzam. Huyu Bi Zamzam ndo mama yake Bi Khola wa Bungi. Zamzam na Said Barghash ni ndugu wao, watoto wa Said Said bin Sultan. Alikwenda yeye na huyu shemeji yake, walipokwenda Maka wakanunua nyumba mbili kwa hakika. Hii iliyobakia mpaka hivi sasa inaitwa Beit Ribat, ambayo ikawa ni wakfu yoyote kutoka Afrika Mashariki na Oman wanaokwenda kule wanataka hawana pahali pa kukaa, wanaweza kukaa pale. Kwa hivyo ilikuwa na ile nyumba mpaka hii leo iko, ambayo inatizama na wakfu wa Oman sasa hivi. Hili ni jambo vile vile alolifanya Said Barghash.
Kilo Osmani, nataka ndio kuhusu inaitwa Beit al-Bat.
Naam. Naam.
Inaitwa Beit al-Bat.
Beit Ribat.
Na mpaka leo ipo, ni nyumba ambayo kwa hivyo umiliki wake mpaka leo ni wa Zanzibar.
Wanaweza, yes, hakuna kusema kwa sababu ule ulikuwa ni wakfu.
Ni wakfu.
Na wakfu wake yeye.
Na wakfu ambao ulikuwa ni kiongozi wa Zanzibar. Kwa hivyo unaweza
Watu wa Afrika Mashariki kwa hakika, sio wa Zanzibar.
wakati wa Afrika shaka ya. Afrika Mashariki.
Sema ukapita wakati mkubwa hapana lokuwa akitizama na nini, ndo imefika sasa ukachukuliwa na wakfu wa Oman wakawa wanaitizama. Lakini mimi sikuuliza, lakini hapana ataweza kusema kuwa anatoka Afrika Mashariki hawezi kukaa pale, kwa sababu ni wakfu wake yeye wa watu wa Mashariki Afrika na wa Oman. Sasa hivyo ile ni wakfu, kwa hivyo siwezi kusema hana ruhusa huyo anaweza ku.
Sawa.
Zilikuwa nyumba mbili kwa hakika, lakini ile moja katika walipokuwa serikali ya Saudi ina wanaongeza nini eneo pale la Haram Maka, ikachukuliwa ile nyumba.
Ndio. Msikiti na.
Nasikia wamepewa nyingine lakini mbali, kwa hivyo sikuingilia sana kuuliza mambo hayo, lakini mimi tunazungumza hapa yale aliyoyafanya yeye Said Barghash wakati huo.
Naam. Tayeb, endelea mbele, endelea mbele.
Na vile vile akaleta nini printing press, khana ya kupiga chapa, na ndio ilikuwa vile vile ya kitu cha mwanzo katika Afrika Mashariki kuja kueneza nini hii. Kwa hivyo ile nini khana, na akamchagua mtu ambaye ndio atakuwa mhariri wa ile hiyo printing press.
Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba magazeti yaliyochapishwa Zanzibar yalianza wakati wake, au wakati wake hakuchapishwa magazeti, ilikuwa ni uchapishaji wa kazi nyaraka na nini.
Na hakika ilikuweko.
Naam.
Sijafanya research yote, lakini yes, wamezungumza na hapa kwa hakika Oman wamefanya program ya Kiarabu katika television kuonyesha, na wametoa picha za magazeti yaliyokuwa yamepigwa chapa zama hizo. Halafu ikaendelea taban, ikawa magazeti yakazidi yakawa kwa Kiarabu, Kiswahili cha kuandikwa kwa Kiarabu, halafu Kiswahili kwa lugha ya Kilatin na maandishi ya Kilatin na mambo kama hayo yalikuwa nini. Kwa hivyo ile msingi ulianza kwake yeye katika nini hii.
Tayeb.
Na katika mwaka huo wa 1872 aliipa ruhusa kampuni ya Kiingereza wanaita British Steam Navigation kuanzisha kupeleka abiria kutoka Unguja mpaka Aden na kurejea vile vile, yani kwenda na kurejea vile vile kila mwezi mara moja. Hii ilikuwa kwa hakika vile vile kulikuwa hakuna nini namna ya watu wanaotaka kusafiri kunini kuendeleza biashara vile vile, kwa sababu Aden ilikuwa ni muhimu vile vile sana wakati ule katika biashara.
Ndio.
Kwa hivyo alianzisha, aliwapa ruhusa wao, yeye aliwapa ruhusa kuanzisha hii nini. Vile vile ilitokea kimbunga
Ndio.
katika 1872 Unguja ikaathirika sana Unguja, mikarafuu na minazi, mbali majumba na mameli yote yaliyokuwa pwani pale Unguja yakavunjika, yaliathirika sana. Pale pale baada ya kimbunga tu Sayyid Barghash akahimiza kwa haraka mikarafuu na minazi ipandishwe kwa haraka, kukasafishwa, kukaanza kutengenezwa kwa haraka sana ili isiathiri chochote. Kwa hivyo alichukua hatua mara moja kufanya jambo hilo. Akaleta karkhana za umeme ambayo kupatiwa umeme Unguja, sehemu ya mjini pale, kukawa barabarani kuna umeme wa nini, taa za umeme kabla ya London.
Naam.
London walikuwa bado wanatumia gesi. Kwa hivyo Unguja ilikuwa na umeme zama hizo nini, wala hakukuwa na kulipia umeme.
Naam.
Na akaanzisha vile vile treni, reli ambayo mwanzo ilikuwa kutoka pale mjini mpaka Chukwani. Na vile vile ambayo ilikuwa anaitumia yeye, lakini ikitumika vile vile mwanzo ilikuwa ina ile treni lenyewe linavutwa na nyumbu. Baadaye akaagizia yeye locomotive mashini kutoka England ikaja pale ndio ikatumika. Watu wengi wanababaisha baina ya treni ya kwenda Chukwani na iliyokwenda Bububu. Ya kwenda Bububu ilijengwa mwaka 1905, na kwa hakika kuna katika maelezo ya hawa wanaochukua watalii wakifika pale Maruhubi nimeiona, nimeisoma na imeandikwa na wanayasema hasa kwa hapa Maruhubi alikuwa huyu Sayyid Barghash akisimama katika pedesi yake pale akingojea treni inayotoka Bububu, akisimamisha, akiwateremsha wanawake wote, halafu anaambiwa waingie uchi katika yale mahodhi makubwa ya duara, halafu anachagua anawataka. Sasa jambo linalochekesha ni kuwa hii Said Barghash amekufa mwaka 1888. Treni ya Bububu imejengwa 1905. Sasa huyo aliyokusimama kwenye nini hii nani hatujui. Manake mambo kama haya manake wanazuga watu, wanajizuga wao wenyewe na wanaamini, lakini si jambo la kusemwa, lakini yote kuleta chuki.
Ndio. Naam.
Na mambo aliyofanya huyu bwana si madogo, lakini ndo Sheikh Mohamed, kitu kinachokesha kitu kimoja, watu wa Unguja watu wa Afrika Mashariki wote kwa hakika wangekuwa na fahari kubwa kusema tuna mfalme wa Kiswahili wa Kiafrika ambaye alifanya mambo haya, kwa sababu mama yake Sayyid Barghash anatoka Afrika na mtoto wa mama yake.
Naam.
Sasa kwa nini hamuichukulii hivyo nyie mkasema huyu mtoto wetu wa Kiafrika ndio aliyofanya yote haya, mkatafahuri kwa mambo aliyoyafanya badala ya kumpinda kusema nini hii? Unaona, manake tizama zile chuki zinavyoletwa. Kwa hivyo haya mambo manake sijui niseme vipi kwa katika Lakini katika nini mwaka unajua alipokuwa yeye Sayyid Barghash kasimama imara na hakukubali kusukuma huku na huku na wazungu, ikabidi mwisho wakamletea nini, wakamletea invitation, kumwalika ualiko ende kutembea rasmi Ulaya ya Kiingereza, Ulaya ya Faransa na Ulaya ya Kijerumani.
Ndio.
Katika mwaka 1875 akaondoka Sayyid Barghash kwenda kutembea Ulaya. Ikawa kwa hakika ni safari kubwa sana ya fahari ambayo alipoondoka Unguja akafika Aden, akapokelewa kwa shangwe kubwa pale. Alipofika Suez akakaribishwa kwa shangwe kubwa vile vile, na alipofika Lisbon Portugal, alikuwa keshaalikwa na mfalme wa Portugal rasmi, akateremka Portugal pale, na zilikuwekwa manuari za Kiingereza pale Lisbon, zikapiga mizinga 21 kumkaribisha. Manuari za Kiingereza ziko Portugal, alafu zikamfuata na meli yake mpaka kufika London. London akateremka akapokelewa kwa furaha na kila kitu, na mambo mengi yalitokea London kumkaribisha. Kwa hakika ni kama halka yake peke yake kwa sababu yaliyofanyika. Akachukua mazawadi mengi vile vile. Unajua tena watu wa wafalme wanaposafiri wanachukua mazawadi. Alipoondoka pale akaenda zake Faransa. Alipofika Paris akapokelewa na president wa Faransa, akakirimiwa vile vile kwa mambo mengi, na halafu alipoondoka pale akaenda zake Ujerumani. Lakini kuna kitu hapa kilitokea alipokuwa anakwenda yeye, walikuwa Saida Salma alikuwa already yuko Germany, na Wajerumani na Waingereza walikuwa wanajaribu kumtumilia kwa sababu yeye Sayyid Barghash alikuwa, unajua msimamo wake ule, wakawa hawezi kumvunja, kila kitu anachotaka na yeye kasimama. Sasa unaweza kuniuliza mimi swala moja, kwani sasa hawa wangeweza kumpiga tu wakamuondoa, ni mfalme hana maanake majeshi, hana chochote, hana waliokuwa nazo wao.
Hana nguvu walizonazo wao. Hana.
Lakini mimi nimeafikiri sana ya mambo hayo. Huyu mfalme alikuwa watu wake wote wakimkubali, na japo kuwa maneno mengi anasema Waarabu walikuwa hawapendi wa Afrika ndani na nini, si kweli. Wote walikuwa ni pamoja naye, na wao wazungu walikuwa wanajua jambo hilo, kwa sababu wangekuja wakampiga wangepata tabu sana wao, kwa sababu wao wangepigwa vile vile, wangepata upinzani mkubwa na wasingeweza kutekeleza matalibu yao. Haya baadaye tutaona sisi katika baadaye walipokuja wafalme wengine mambo walioyafanya wao wazungu, lakini wakati wa yeye Sayyid Barghash hawakuweza kufanya jambo hilo kwa sababu wakijua nini hii athari zitotokea juu yao vile vile.
Na kwa sababu wanao mfano alipojaribu kuchukua madaraka kipindi kile, yeye na ndugu yake kakake Majid, ulituhadithia kwamba aliungwa mkono na sehemu kubwa sana ya umma.
Jambo hili na
Kwa hivyo walikuwa wanajua ni mtu ambaye anaungwa mkono na umma.
sana
Naam, naam.
kabisa na kwa hivyo wameyaona wao, na kwa hakika tukitizama baadaye, miaka baadaye, waliokuwa hao mashoga wawili Mngereza na Mjerumani walipoanza wakapeana hoda, wakaanza kupigana vita vya ulimwengu wa vita vya mwanzo vya ulimwengu. Mngereza akamjia mfalme wa Unguja akamuomba kuwa awaambie watu wake wale wote waliokuwa bara wasimame pamoja na Mngereza. Wakati huu ulikuwa wa Said Khalifa bin Harub. Tizama tokea zama gani mpaka zama za Said Khalifa bin Harub, wanajua kuwa wafalme walikuwa na wafuasi wengi na watu waliowakubali na ni watu wao na kila kitu.
Nakubali.
Wakamuomba yeye wawe dhidi ya Mjerumani. Maana mambo mpaka hayo kama hizo. Kwa hivyo hilo jambo bila nini hii. Sasa Saida Salma akajaribu sana, akatoka wakampeleka mpaka England, mpaka Ulaya, Uingereza. Akajaribu aonane Sayyid Barghash, hakuonana naye. Alipokwenda Jerumani akajaribu aonane naye, akakataa. Na yote walikuwa wanataka kumtumilia, wamtie maneno. Mjerumani alikuwa anamwambia, alikuwa azma yake amwambie Sayyid Barghash kwa Mngereza anajaribu kukutawala, atafanya hivi, atafanya hivi. Na huyu Mngereza akijaribu kumwambia amwambie Saida Salma kuwa mwambie kakako kuwa hawa Wajerumani hawaaminiki. Mambo kama hayo yalikuwa yametokea, lakini hakuonana naye wala hakuzungumza nao.
Na Sayyid Salma, tunarudi kumkumbusha mtazamaji wetu nyuma kwamba huyo ni dada yake alipata ujauzito na akartadi na akaolewa na Mjerumani na akahamia zake Ujerumani.
Naam,
Kwa hivyo msimamo wa Sayyid Barghash dhidi ya dada yake ni kwa sababu alikuwa anamuona kwamba amekigeuka maadili yao, anamhisi kwamba ametoka katika mikono yao, au ni kwa sababu ya uasi mwingine, si kwa sababu
naam, naam, kabisa.
wa hoja ya Sayyid Barghash katika kutokukubali kukutana na ndugu yake.
Kwa hakika unajua ni kwanza ni ari ni kama ni tusi alilofanya, aliyoyafanya.
Naam.
Halafu vile vile yeye Sayyid Barghash kama kusema ni mtu wa dini sana, na kidini kaona mimi si kwa sababu utakumbuka vile vile Saida Salma aliletwa na Mjerumani mpaka Unguja tena kuja kudai urathi wake, wakakataa.
Ala.
Walimleta kwa manuari hasa Mjerumani akaja naye akataka ili kudai urathi wake. Sayyid Barghash akamwambia la, hana urathi hapa, maadam yeye kishartad hana urathi.
Kipindi cha Maji ndio kipindi cha Sayyid Barghash.
Kipindi cha Sayyid Barghash, kwa sababu yeye Barghash ndo alokataa, akamwambia la, hana urathi kwa sababu ni Wajerumani wakajaribu, akamwambia sikilizani, nyie mna kanuni zenu na sisi tuna kanuni zetu.
Aka?
Hana nini, hana urathi tena. Alichokipata kabla ya kuondoka kisha kipata. Alipokufa baba yake, baba yao, walirithi, na alichorithi kisharithi wakati ule kabla ya kuondoka, kukimbia na kurtadi. Lakini baada ya hapo maana kwa mfano kama tumesema habari ya Abdul Aziz alipokwenda kwa maji akamwambia urathi wa ndugu yetu. Kwa hivyo walipokufa ndugu walikuwa na urathi wao vile vile na wao. Sasa ile mingine, kwa sababu Saida Salma alipata tabu sana Ujerumani, maana yule mumeo alifariki na akawa hana chochote, akawa anangojea kupewa kidogo huku na huku tu.
Ndio.
Kwa hivyo Mjerumani akajaribu kufanya hivyo, lakini Barghash akakataa, akasema hana urathi hapa, na hii ni jambo alilofanya. Vile vile katika mambo aloruhusu Sayyid Barghash ni kuachilia company ambayo ilikuja company nafikiri ya Kimarekani kuweka nini cable chini ya ardhi mpaka Aden kwa sababu ya mawasiliano.
Mawasiliano.
Na hii ilikuwa katika mwaka 1800 nafikiri na 79 kama hivi, ilikuwa nakumbuka uzuri. Ni katika mambo alofanya kuendeleza dola yake, na vile vile akafanyisha sarufu pesa ambayo ikawa Unguja inatoa pesa zake wenyewe, na yeye ndio wa mwanzo, na ilikuwa tukizita sisi Barghashia, ilikuwa pesa moja. Pesa moja ilikuwa na thamani kubwa kwa hakika zamani hizo, hata mpaka zama zetu sisi ilikuwa pesa moja unanunua unashiba, unakuja kula ukala. So kwa hivyo si kitu kidogo manake. Na hii alifanyisha yeye pesa moja ilikuwa kwa hakika no nyingi sana, maarufu sana, lakini vile vile alifanyisha za rupia moja, nusu rupia, nini, robo rupia, nusu rupia, rupia moja na rupia tano. Halafu nyingine zilikuwa za dhahabu vile vile. Kwa hivyo alifanya hizi hizi pesa za mamlaka yake katika kutumika. Kwa hivyo hilo jambo jingine alilofanya Sayyid Barghash. Jambo jingine Siku zile ilikuwa huyu John Kirk, balozi wa Kiingereza, akamhimiza sana, akamwambia kwa nini hutengenezi polisi au jeshi lako hapa, lakini huna watu wa kuwa train, wa kuwaelekeza. Akamwambia kuna mmoja jina lake Lieutenant Colonel Lloyd Matthews. Huyu alikuwa ni katika Royal Navy ambayo alikuwa katika jeshi la Kiingereza. Akamwambia huyu ataweza, yeye anayo nini discipline na anaweza kufanya nini. Sayyid Barghash akakubali, akamajiri kuanza kutengeneza polisi ya nini ya Unguja na vile vile. Lakini huyu ni Mngereza after. Itakuja baadaye tulipokuja kuzungumza katika wafalme wengine, huyu huyu Lord Matthews akaizunguka akaenda kuwasaidia Majerumani dhidi ya dola ya Unguja. Tizama kuonyesha ile nini hii udhaifu wao. Alafu baadaye taban akaja katika kujenga, akaijenga ndo akaanza aliporudi kutoka Ulaya, akaanza kujenga Beit al-Ajaib ambayo kwa hakika ilikuwa ni nyumba ya namna pekee yake, kwa sababu mambo mengi yalikuwa ni ya mwanzo katika Afrika Mashariki, na moja katika ile ni lift, elevator ya hivyo. Halafu vile vile zile nguzo zote zile aliziagizia zilizofanywa kwa vyuma, aliagizia kutoka Scotland. Alimkodi yeye mhandisi mmoja wa Ki-Scottish, alikuwa katika marine ya Kiingereza, katika wale wa mahandisi wao, ili aje kupima na vile vile kwenda kusimamia zile nguzo, maanake si nguzo moja au mbili au 10, zilikuwa nyingi sana. Kwa hivyo kuhakikisha zote ziwe nini wasifu wake namna moja, vyumba vitatumika na marefu na mapana, kila kitu. Kwa hivyo alimchukua yeye kunini. Vile vile ilikuwa nini wakati ule alipojenga ile, ikawa yeye anakaa pale. Ukitizama maandishi mengi utaona kuwa wanasema kuwa ile ni ceremonial building, yani jumba la sherehe tu, na si kweli, si kweli, kwa sababu baadaye baada ya kumalizika ile jumba, Sayyid Barghash akawa anakaa pale na vyumba vyake vilikuwa ghorofa ya pili vya kulala. Manake yeye nyumba zake zote alizojenga utaona kuna ghorofa moja pale chini ya kwanza, halafu ya pili, juu ndio vyumba vyake vya kulala. Nyumba zake zote ukitizama utaona namna hiyo, na ile ghorofa ya kwanza utaona zote zina maroshani, akipenda sana. Kwa hivyo Beit Ajaibu alikuwa akikaa pale, sema alikuwa akikaa wiki 3 kwa mwezi akikaa pale, wiki moja akaenda zake ama Chukwani au Marhubi au kwingine kwa alikojenga nyumba zake. Kwa hivyo lakini akipenda sana kwenda Chukwani kwa sababu kulikuwa na chemchem pale na vile vile ilikuwa ndo akipanda treni yake kwenda Chukwani. Beit Ajaib ikawa ni maarufu sana, ikawa akatengeneza pale ghorofa ya kwanza chumba cha kirefu sana, chumba cha barza ya mfalme, yani throne room, na ambayo ilikuwa nzuri sana bila kiasi. Mathurea yale mashandalia yalitoka kutoka Austria, ya crystal kutoka Austria, makochi na mazulia ya hariri yenye thamani, na vitu vya kupamba vyote vilikuwa vya thamani kubwa vilivyokuwa vimepambwa pale na vioo vikubwa, na vile vile ukiingia ile ngazi peke yake namna ilivyokuwa imepambwa na mazulia, na kila kwenye ngazi kabla hukupanda kulikuwa na kama mitungi ya fedha mikubwa, mapambo tu hayo. Kwa hivyo Ilikuwa nyumba ya fahari sana. Alafu vile vile kama nilivyosema imekatiwa ndio hiyo lift, na pale chini kwenye ukumbi wa chini nini marmar ile imeletwa kutoka Italy, ya marmar nyeupe imeletwa kutoka Italy. Kwa hivyo unatazama, unaweza kusema mtu kasema huyu bwana alikuwa nini akitumia mapesa ovyo, lakini ilikuwa dola ina pesa nyingi sana, na tutakuja kuona baadaye katika wafalme mwingine vipi Mngereza alipoanza kuchezesha ngoma. Ilikuwa kwa sababu aliileta yeye dola iwe mustawa ule level ya kama wafalme wa Europe. Na mmoja katika alioandika alikuja kutembea Unguja zama zake akasema, sijapata kuona nidhamu iliyokuweko na utamaduni uliokuwa akifanya, maana ulikuwa bora kuliko malord wengi waliokuwepo huku Ulaya waliokuwa wakifanya, kwa sababu Sayyid Barghash alikuwa kitu kimoja, akipenda nidhamu. Atafika kwa mfano balozi wa nchi fulani atakwenda kupokelewa kwa gwaride, itapigwa saluti ya nchi yake, ataletwa, ataongozwa mpaka Beit Al Ajaib, atafika kwa wakati pale, itapigwa salamu yake, atafika mpaka juu, atapokelewa. Mambo kama hayo alikuwa nayo sana. Na halafu baraza zake zilikuwa namna mbili, baraza ya ambayo zilikuwa rasmi, ambayo watu walioalikwa tu, watu wa mabalozi wa nje na kila kitu, na ndugu zake waliokuwa wakija, maaskari wote walikuwa wakijua, walikuwa na ishara zao. Anafika fulani, washatolewa ishara, wote watasimama kwa adabu, kwa sababu yule ni prince, atafika pale, atateremka, ataenda zake juu. Kwa hivyo mambo kama haya alikuwa nayo sana ni
Sheikh Riyadhi, nashukuru sana kabisa. Najua kwamba muda ni mchache na mambo ni mengi, kwa hivyo naomba kwamba angalau kwa huyo Sayyid Barghash tumgawe pande mbili. Leo tumezungumzia kuhusu uzao wake, kuanza kwake ufalme na mambo ambayo kayafanikisha katika masuala ya kibiashara na kiujenzi wa nchi na mambo mengine kama hayo, maala na watu wengine. Lakini kuna sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana kuja kuizungumzia Sheikh Riyadhi, na hii naomba kwamba tuifanye ni sehemu ya pili ya halka ya 8 ya sheria ya ambayo inahusu Sayyid Barghash bin Said, ambayo inahusu mahusiano yake mahususi kabisa na watawala wa Kiingereza ambao wakati hawajakuwa watawala rasmi bado, pamoja na wazungu wengine, Wajerumani, Wareno na wengine ambao walikuwepo, Wafaransa wanasambaa wanazagazagaa wakati katika eneo la Afrika Mashariki wakitaka kuinyakua dola yake ambayo anaishikilia. Naomba hiyo ni sehemu yetu inayofuata Sheikh Riyadh, ama vipi?
kabisa. Uzuri sana inshallah. Hiyo amuzi jema wa tuiweke halka iliyokuja kuhusu hii nini mambo aliyofanyiwa na Mngereza na Mjerumani zaidi kuliko wengine na Mfaransa, lakini zaidi ilikuwa ni nyingine.
Naam, mahusiano mgono. Naam, wawili hawa.
Na hayo tutazungumza inshallah kwa silsila inayokuja.
Asante, jazakallahu khair. Basi mpenzi mtazamaji, tunakushukuru tena kwa mara nyingine kwamba umeungana na sisi hapa. Usisahau kwamba haya ni mazungumzo, ni gumzo maalum katika hili kwa ajili ya kujifunza tarehe yetu, na kuna mengi ambayo bila shaka unayajua yameandikwa, kuna mengi ambayo hayakuandikwa na hayajulikana, ndio ambayo yana umuhimu mkubwa zaidi. Haya ndio ambayo Sheikh Riyadh hapa anajaribu kutupitisha, na leo tulikuwa tumezungumza sehemu ya kwanza ya Sayyid Barghash bin Said, mtawala huyu wa Zanzibar wa tatu tuseme baada ya babake na kakake na yeye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuone hapa wiki ijayo. Asante sana kabisa.